Kisha anasema wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bih, wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bih, na kama likiwa kundi moja miongoni mwenu nyinyi limeamini yale niliyotumwa nayo au niliyotumwa kwayo, likiwa kundi moja miongoni mwenu limeamini yale niliyotumwa nayo, kama nilikuja nayo kwayo, eh? Wa ta'ifatun lam yu'minu, na kundi jingine halikuamini, fasbiru hatta yahkum Allahu bainana, basi subirini mpaka atakapohukumu Allah kati yetu. Wa huwa khairul hakimin, na yeye ni mbora wa wenye kuhukumu. Kwa kama kuna kundi limeamini likapokea risala yangu, wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha uharibifu katika ardhi, na kundi jingine likawa halikuamini, hebu subirini, ngojeeni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yake atakayoyatoa kwa makundi yote mawili. Katika Hudi kule nasema wa ya qaumi i'malu ala makanatikum, enyi jamaa zangu fanyeni amali juu ya nafsi zenu mlizokuwa nazo. Inni amil, na mimi nitakuwa nafanya amali yangu pia. Saufa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib, punde kidogo tu mtajua ni nani itamjia yeye adhabu itakayomfedhehesha na ni nani ambaye atakuwa ni mrongo. Wartaqibu inni ma'akum raqib, basi ngojeeni, chunge jambo hilo, mimi niko pamoja na nyinyi wenye kungojea. Wa huwa khairul hakimin, Allah ni mbora wenye kuhukumu. Qala almala'u alladhina istakbaru min qaumi, wakasema wale watukufu waliotakabari miongoni mwa jamaa zake, wale mabwana wakubwa mabonyenye wale katika umma wake, mabwana wakubwa wale wakasema, lanukhrijannaka ya Shuaib walladhina amanu ma'aka min qaryatina, tutakutoa, tunaapa tutakutoa wewe Shuaibu na wale walioamini pamoja na wewe katika mji wetu, tutawafukuza sisi. Lanukhrijannaka, tutakufukuza wewe, wallahi tutakufukuza wewe na nani? Walladhina amanu ma'ak, na wale walioamini pamoja na wewe, tutawatoa nyote katika mji wetu. Au la ta'udunna fi millatina, au mrudi katika mila yetu, muendelee na ibada hizi tunazozifanya sisi, muabudu miungu tunayoabudu sisi. Au la ta'udunna fi millatina, au mrudi katika dini yetu, katika mila yetu. Qal, akasema Nabii Shuaib, awalau kunna karihin, je, hata tukiwa sisi ni wenye kuchukia, hatutaki, bado mtatulazimisha, mtaka kututoa, lazima tuabudu hata kama wenyewe hatutaki. Qad iftaraina ala Allahi kadhiba, hakika tutakuwa tumemzulia uongo Allah. Qad iftaraina ala Allahi kadhiba, hakika tutakuwa tumemzulia uongo Allah. In udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha, tukirudi kwenye mila zenu baada ya kuwa ametuokoa Allah katika mila hizo. Allah kashatuongoza sisi, turudi tena huko, tutakuwa tumemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ikhtalaqna ala Allah kadhiban in nahnu raja'na ila dinikum alladhi huwa al-kufr wama yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah rabbuna. Ha? Na haitakikani sisi kurudi kwenye hilo ila akitaka Allah Mola wetu. Kama Allah ametuandikia sisi tupotoke, basi hatuna namna, lakini hatuwezi kurudi huko. Kwa hiyo haitakikani kwetu sisi kurudi huko baada ya kutuongoza Mola wetu Allah. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, amekienea Mola wetu kila kitu kwa elimu. Kila kitu kiko katika elimu ya Allah. Allah anakijua kila kitu, kama alivyokuja katika Ghafir, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu umekienea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Ala Allahi tawakkalna, Ala Allahi tawakkalna, kwa Allah tu tumetegemea. Sisi tumemtegemea yeye tu. Ndio maana kule akasema ma tawfiqi illa billahi, hakukuwa kuwafikishwa kwangu isipokuwa kwa msaada wa Allah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake yeye nategemea na kwake yeye narejea. Rabbana iftah bainana, naendelea huko ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi, e Mola wetu hukumu baina yetu na baina ya jamaa zetu kwa haki. Wa anta khairul fatihin, na wewe ni mbora wenye kuhukumu. Tuhukumilie ili jambo letu, wametuchosha hawa watu, tulazimisha sisi tufanye kufuru, tukukufuru wewe, watulazimisha sisi tukuasi wewe, na bado wataka kututoa katika miji yetu. Sisi hatujawadhulumu, wao wafanye jambo lao na sisi tufanye jambo letu. Na hii ndiyo sunnatullahi kwa watu hawa. Mitume wote walitolewa, hakuna mtume ambaye hakuhama katika mji wake kuwakimbia jamaa zake. Waqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, na wakasema wale watukufu waliokufuru miongoni mwa jamaa zake Shuaib, la in ittaba'tum Shuaiban, wanawaambia la in ittaba'tum Shuaiban, tunaapa kama mkimfuata Shuaib, innakum idhan la khasirun, hakika nyinyi kwa wakati huo mtakuwa katika hasara. Innakum, hakika nyinyi, idhan la khasirun, hakika nyinyi mtakuwa kwenye hasara, mmepata hasara. Mwamfuata huyu, mwamfuata Shuaib, Shuaib huyu amechanganyikiwa, hana jambo huyu. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu, likawapata wao tetemeko la ardhi. Ar-rajfatu, fa akhadhatuhum ar-rajfatu ay az-zalzalatu ash-shadida, likawapata wao tetemeko la ardhi kubwa. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakapambaukiwa katika nyumba zao ni wenye kufa. Asubuhi washakufa, kama anavyosema Allah, lamma jaa amruna, na wakati ilipokuja amri yetu ya adhabu, najaina Shuaiban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna, tulimuokoa Shuaib na wale walioamini pamoja naye kwa rehma itokayo kwetu. Wa akhadhat alladhina dhalamu, na ikawachukua wale waliodhulumu, as-sayha, ukawaadhibu wa ukelele mkali. Faasbahu fi diyarihim jathimin, wakapambaukiwa katika nyumba zao hali ya kuwa ni mizoga. Hapa amesema as-sayha, na kwenye aya hii amesema faasbahu faakhadhatuhum ar-rajfa. Sawa, katika Shuara kule amesema fakadhabuhu faakhadhahum adhabu yaumi dhulla innahu kana adhaba yawmin adhim, adhaba yaumi dhulla, adhabu ya siku ya kivuli. Lilikuja jivuli katika mji wao, likaja likawafunika namna na joto kali, alafu ukapigwa ukelele mkali, alafu ikatokea zilzala kali, wakafa wote. Faasbahu fi darihim jathimin, kawa katika nyumba zao ni wenye kufa. Kwa iliyopata wao adhabu ya yaumi dhulla, wanasema wanawachuoni Ibn Kathir, asabahum adhabu yaumi dhulla wa hiya sahabatun adallatuhum, iliwapata adhabu ya siku ya jivuli, siku ya kivuli, nacho ni kiwingu ambacho kiliwafunika kivuli. Fiha shararun min narin wa lahab, ndani yake kuna cheche za moto na mbibiriko wa moto. Wa wahjin adhim, na kuna ile vuke kubwa. Thumma jaatuhum sayhatun min as-samaa, kisha ukaja wao ukawajia wao ukelele kutoka mbinguni. Wa rajfatun min al-ardi, na mtetemeko katika ardhi. Shadidatun min asfala minhum. Mambo matatu yaliwapata kwa wakati mmoja. Kama watu wa Nuh, watu wa Lut walipigwa na dharuba kali kwa wakati mmoja, dharuba mbili. Walichukuliwa wakapeperushwa wakapelekwa juu, mji ulibebwa ukapelekwa juu kabisa huko, ukapinduliwa, alafu wakapigwa na mawe.
Ya udongo mkavu kutoka motoni, kapigwa na mawe ya motoni. Faamtarna alaihim matara, tukaonyeshelezea juu yao mvua ya mawe, tukawapiga kwa mawe. Sasa hawa waliadhibiwa hilo. Kwanza lilifunga wingu kubwa, wingu lile likawa linatoa moto. Sasa hivi joto, washa feni, sasa ni moto kama volcano au zaidi, lahab wa wahaj, joto likawa juu, moto mkali na cheche za moto, alafu ukapiga ukelele usiomithilika ambao uko nje ya uwezo wa mwanadamu. Mwanadamu hawezi kusikiliza ukelele huo akabaki hai, kwa sababu mwanadamu katika kuhimili katika ukelele ana kiwango chake cha mwisho. Ukizidi hapo afa, au alal aqali atazimia. Ikizidi zaidi ya hapo atakufa, hawezi kusikiliza, moyo wake hauwezi kuhimili kishindo zaidi ya hicho. Kama vile katika maumivu, mwanadamu anaweza kuhimili maumivu kwa kiwango fulani, akifika kiwango fulani hataweza tena, afa. Kwa hiyo ukapigwa ukelele mkubwa sana, na baada ya ukelele huo, pamoja na ukelele huo, ikaja zilzali katika ardhi ambayo haivumiliki, hakuna kinachoweza kubaki katika mgongo wa ardhi. Yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanyia hayo hao, anaweza kuyafanya kwa yoyote katika waja wake, lakini watu bado hawaelewi, wanajiaminisha. Aamintum man fi samai an yursila alaykum hasiba, mnajiaminisha na yule aliyeko juu kwamba hata wapelekea changarawe za moto kawapiga mawe kutoka mbinguni. Thumma la tajidu lakum wakila, thumma la tajidu lakum wakila, kisha msipate wa kumtegemea. Mnajiaminisha. Alladhina kadhabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha, wale ambao walimkadhibisha Shuaib waliangamizwa kana kwamba hawajawahi kuishi humo. Ka'an lam yaghnau fiha, kana kwamba hawajawahi kuishi humo. Fiha inaweza kurudi kwenye Madian, fiha inaweza kurudi katika diari hii, kana kwamba hawajawahi kuishi hapo Madian, au kana ambao walimkadhibisha Shuaib waliangamizwa, kaan lam yaghnau fiha, kana kwamba wao hawakuwahi kuishi humo, kwa maana walifutwa kabisa na athari zao. Walamma jaa amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد الثمود، katika surati Hud. Wawe mbali kabisa watu wa Madian kama walivyokuwa mbali watu wa Thamud. Alladhina kadhabu Shuaiban, wale waliomkadhibisha Shuaib, kanu humul khasirin, walikuwa ni wenye kupata hasara. Hapo hum hiyo ni dhamiru fasl la mahalla lahu min al-i'rab. Kisa kanu khasirin, lakini takutilia kwamba mkazo ni wao wamepata hasara hasa, akaika hiyo hum ambayo ni dhamiru fasl. Lakini ingekuwa si dhamiri fasl, ingekuwa kanu hum humul khasirun, mubtada na khabari kanu jumla ismia, ndio khabari ya kanu ya wao kanu, kwa sababu wao ndio ismu, ndio maana akasema kanu humul khasirin, kwa sababu hum ni dhamiru fasl la mahalla lahu min al-i'rab, na al-khasirin ndio khabari ya kanu. Mambo ya nahwu haya. Fatawalla anhum, basi akaondoka kwao Nabii Shuaib. Waqala, na akasema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, au risalati rabbi, laqad ablaghtukum risalati rabbi, hakika nimewafikishia nyinyi ujumbe wa Mola wangu, niliwaambia. Wanasahtu lakum, na niliwanasihi nyinyi, nikawapa nasaha nzuri. Fakaifa asa ala qaumin kafirin, basi vipi niwahuzunikie watu walio makafiri. Fakaifa asa, vipi niwahuzunikie ala qaumin kafirin, watu makafiri. Nitapata huzuni gani mimi kwamba ndugu zangu mimi siwezi kuhuzunika, nimewanasihi, nimewafikishia, nimewaambia maneno mazuri, mkaleta ukaidi, mmeangamizwa, mtajua wenyewe sasa. Fakaifa asa, vipi nitahuzunika? Siwezi kupatwa na huzuni mimi.
Ala qaumin kafirin, kwa watu walio makafiri. Fahadhihi alaya tadullu ala anna qauma ar-rajul idha kanu a'daa Allah faahlakahum Allah bidhunubihim fala yanbaghi lahu an yahzana alayhim. Aya hii inafahamisha ya kwamba mtu atakapokuwa na ndugu zake wakawa wamemfanyia uadui Allah, Allah akawaangamiza wao kwa sababu ya dhambi zao, haitakii kwake yeye kuwahuzunikia. Usiwahuzunikie, liannahum laysu ahlan lidhalik au ahlan lilhuzni alayhim, kwa sababu wao hawastahiki kuhuzunikiwa. Liadawatihim lillahi wa lirasulih, kwa sababu ya ule uadui wao kwa Allah na mtume wake, hawezi kuwahuzunikia. Hizi ndio habari Allah subhanahu wa ta'ala alizozileta kwa mitume. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadarra'un. Na hatukupeleka katika mji wowote nabii yoyote, hatukumpeleka katika mji wowote nabii yoyote kisha watu wake wakamkadhibisha, ila tuliwaadhibu watu wake kwa ufakiri na maradhi, la'allahum yadharra'un, ili wapate kunyenyekea. Thumma badalna makana as-sayyi'ati al-hasana, kisha tukabadilisha mahali pa ubaya tukaweka wema. Hatta afau, mpaka wakawa wengi. Hatta afau, mpaka wakawa wengi, ay kathuru wazadu. Wa aslu al-afu wat-tarku. Sawa, au tuje kuanzia kesho hizo. Watu wanaweza kupewa tu wakapewa tu wakapewa. Falamma anasema walaqad arsalna ila umamin min qablik, Allah anasema katika sura al-An'am, tulipeleka ujumbe sisi katika umma zilizokuwa kabla yako, wakakufuru. Fa akhadhnahum bilba'sa, tukawaadhibu wao kwa kuwapa ufakiri, wadharrai, na maradhi madhara, la'allahum yatadarraun, huenda wao wakanyenyekea. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, basi pale zilipowajia adhabu yetu si wangenyenyekea. Walakin qasat qulubuhum, lakini zilifanya ususuwavu nyoyo zao. Wazayyana lahum ash-shaytanu, na akawapambia wao shaytani ma kanu ya'malun, yale walioyatenda. Walaqad akhadhnahum bil'adhab famastakanu lirabbihim wama yatadarraun, hakika sisi tuliwaadhibu, tuliwachukua wao kwa adhabu, tuliwapelekea adhabu wao, hawakuwa wanyonge kwa ajili ya Mola wao wala hawakunyenyekea, hakutaka kudhalilika, wakaendelea na ususu wao. Sasa watu wakifanya namna hiyo, Allah hubadilisha mahali pa jema akaweka mahali pa uovu akaweka jema. Tukaondolea ile njaa tukawaletea shibe, tukawaondolea maradhi tukawapa afya, tukawaondolea ukame, tukawaondolea kila kitu, neema ikafunguka pale, tukawafungulia wakapata siha katika abidani, katika viwiliwili vyao, mpaka walipokuwa wengi, hata afau, mpaka wakawa wengi, kazidi. Kwa sababu katika mitihani ya Allah, wanabulukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, tunawapa mitihani nyinyi kwa kheri na kwa shari, tunawaonja nyinyi kwa mitihani ya kheri na shari. Unaweza kufunguliwa katika dunia yako au ukafinywa dunia yako, ni mtihani unapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tutakuja kuanzia kwenye aya hii ya 94 hapo, wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yadharra'un. Tutakuja kuanzia hapo aya 94. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Aya, uliza. Wao walikuwa wakiingiliana wote, huyu aingilia na aingiliwa hivyo hivyo, ndio ilikuwa kazi yao hiyo. Watatuna fi nadikumul munkar, na wanajulikana wote, ndio amali yao. Hata wale ambao hawafanyi hawapingi, wanaona kwamba ni haki yao, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo wanahesabika nao wote wamo, ndio ustaarabu wao kwao. Ukileta jambo, wewe hutaki, si utoke tu, nenda zako.
Watu wenyewe na mambo yao bwana. Katika miji wamo kuna watu wana tabia mbaya, ha? Alafu ile ada na mila ya mji inawalinda kwamba watu wote wamekubaliana hivi, hata kama mtu afanye. Naudhu billahi min dhalik.